Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bwana mtazamaji wa PMTV, ukiniona nipo katika eneo fulani hivi, utulivu ni wa hali ya juu, japokuwa ni ndani ya uwanja wa New Amani na amani imepatikana. E bwana, mambo vipi?
Mambo freshi, safi sana mbona
Shwari? Bwana, nyie ndio wenyeji kwenye mchezo wa leo, lakini naona bado kama umepoa poa hivi.
kabisa, hamjapoa. Unajua bwana, hapa Zanzibar sasa Wazanzibari tuna utamaduni na hata huu mpira umewekwa baada ya swala, kwa baada ya swala.
Baada ya swala ndio.
Kwa hiyo unahisi kama bado kuko shwari kwa sababu kuna muda haujafika kwa Wazanzibari walio wengi, kuna muda wa ibada ule. Mimi naamini baada ya swala ya magharibi utaona uwanja utakao fora hivi
Kwa hiyo inamaanisha hapa ukifanya hesabu zako, ama kwa sababu wewe ni mwenyeji katika eneo hili la Zanzibari, inamaanisha hapa mashabiki wengi ni wa Azam.
sana. Yaani hapa Zanzibar hamna, yaani ni kweli tu kwenye hili. Zanzibar bwana, washabiki wengi ni wa Simba, lakini na Azam wapo washabiki wengi Zanzibar. Sasa ilikuwa tu ule utaratibu ule muamko kwa hapa Zanzibar ilikuwa bado ni mdogo, ila naamini leo Wazanzibari na washabiki wa Azam watajitokeza wengi katika uwanja huu wa Amani.
E bwana, semaji lenu jana limetamba, linasema Simba wakikaa vibaya wanawaramba. Wewe kama shabiki unaona Simba anarambwa goli ngapi hapa?
Yaani msemaji sio alijigamba tu, alijigamba na ilikuwa na sababu ya kujigamba, ana uhakika.
Ana uhakika?
Na hata mimi mwenyewe nashirikiana na msemaji.
Eh bwana.
Yaani Simba akija vibaya leo kala karibu, anarama zaidi ya goli 5.
Anarambwa goli ngapi?
Akija vibaya zaidi ya goli 5, nakwambia mimi kilichomkuta kwa Yanga.
Subiri, subiri. Hizo goli tano, goli tano kwa Azamu hii na Simba hii au?
Nakwambia vipi? Yaani kwa Azamu hii na Simba hii ambao bado wanajitafuta wanasema wakija vibaya watapiga mkono wa nyani huu.
Hivi, hebu waonyeshe huo mkono.
Hizi hapa. Hizi hapa 5 hizi.
Tano na kula Simba hizi.
Zinaweza kwa Yanga, watazipata kwa Azam katika uwanja wa Amani leo hapa.
Eh bwana, hebu hesabu hizi nyingi ujue hizi.
Hizi 5, 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 5.
Yeah.
Eh bwana, Simba ina ateba lakini.
Wala tumwangalie msema hasi hatuna ateba ndugu yangu.
Simba ina nchazi baba.
Hapa kuna mtoto kazaliwa, kuna mtoto
Simba ina golikipa Spider wanamuita.
wanamuita Kamara, si ndio? Sikiliza, yaani hapa kuna mtoto anaitwa Faisal Salum Abdallah.
Fei Toto.
Alafu leo yuko kwao sasa.
Eh bwana.
Oya, yani sio poa.
Sasa ndio kuna ile mgeni njoo mwenyeji apone.
Hakuna hicho kitu kwenye mchezo wa mpira. Hakuna hicho kitu. Lazima Faisal afanye jambo la kutaka kuonekana kwa furahisha Wazanzibari, kwa sababu Faisal ameteka hisia za Wazanzibari walio wengi. Na hata Azam FC imepata washabiki hapa Zanzibar kupitia Faisal Salum Abdallah, kwa sababu ni fundi wa mpira na kwa sababu anajua mpira. Na mimi lazima leo ataonyesha kitu na atafanyia kitu na atatupa furaha katika nafsi zetu kama tunavyomwamini sisi wenyewe tunavyoamini.
Sasa wewe hauoni kama mnakwenda kukutana na timu ambayo bado ina ile morali ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho?
Hapana, timu inajitafuta, ise ile timu inajitafuta, wanasema sisi hatujitafuti, sisi tumejitafuta, tumejipata.
Wewe mmejipata, lakini mmejipata, mmeanza na sare sare nyingi hapa.
Yeah. Yaani kweli, kwa sababu kulikuwa tuna kocha mdogo kuliko ni timu ilivyokuwa. Ya, lakini sasa hivi tuna kocha ambaye mkubwa na timu, yaani sasa tuna kocha ambaye anaendana na timu.
Anaenda na timu.
Yeah, ilikuwa tuna kocha mkubwa, ilikuwa na kocha mdogo, timu kubwa.
Kwa unavyoona
Yaani wachezaji wakubwa kuliko ni kocha tuliokuwa naye. Na ilikuwa kuna sare, kuna sare, kuna sare. Hata mechi za nani klabu bingwa uliona mechi ya kwanza tumepoteza kwa sababu ya uzembe wa kocha, kwa sababu ilikuwa kocha mdogo kuliko ni timu kubwa. Lakini sasa hivi tuna kocha mkubwa na timu kubwa na wachezaji wakubwa.
Kwa hiyo unavyoona Simba hii bado hajajipata, yani kujipata bado sana.
Kwa Azam bado sana.
Bado sana. Ichukue miaka mingapi ili ijipate?
Kwa Azam. Tuwape kama misimu miwili nadhani wanaweza kujipata.
Misimu miwili.
Wanaweza kujipata, lakini kwa Simba ile na Azam yetu sisi ambao si hatujitafuti.
Mmejipata nyie.
Tumejipata sisi.
Mmejipata hadi kwenye ligi.
Watakula nyingi sana.
Bwana, mashabiki wa Azamu wamejipata. Weka komenti yako hapo. Wewe unaona imejipata ama imepatikana? Mimi sijui bwana. Drop comment yako hapo kupitia PMTV. Endelea kusalia na PMTV uweze kujua heka heka ambazo zinaendelea hapa katika dimba la New Amani Complex hapa Zanzibari.